Septemba 17 mwaka 2019. Karibu sana Jumanne nyingine nzuri kabisa. Hii ni MCL Magazetini, naitwa David Moses na kupitisha kwa ufupi tu kwenye kurasa za mbele za magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited. Nayo ni magazeti Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ninayo yote hapa mkononi mwangu. Ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Mwanaspoti, lakini pia ninalo gazeti la Thecitizen. Unavyonitazama sasa, magazeti haya yote yapo mtaani kwako hivi sasa. Jipatie nakala hizi ili uweze kupata undani wa habari zote zilizomo kwenye magazeti haya. Tuanze na gazeti Mwananchi, ni ukurasa wa mbele tu kwa ufupi, na huu ndo mwonekano wa gazeti Mwananchi siku hii ya leo, na huu ndo ukurasa wake wa mbele. Kichwa cha habari, kikokotoo cha mafao chaibua mambo mapya. Habari katika ukurasa wa 4 utajipatia. Lakini katika picha hapa tunaambiwa JPM ataja faida za rada, azungumzia ubunge wa Lissu. Katika picha ni Rais John Magufuli akizungumza na wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao kwenye machinjio ya ng'ombe na mbuzi ya Vingunguti jijini Dar es Salaam alipofanya ziara ya kushtukiza kukagua ujenzi wa machinjio ya kisasa katika eneo hilo siku ya jana. Na mpata nakala ya Mwananchi utajipatia undani wa habari hiyo. Chini hapo tunaambiwa mme adaiwa kumuua mkewe, mtoto achinjwa. Ni katika ukurasa wa 3 Mwananchi itakujuza kiundani. Majaliwa achichamaa asimamisha wengine 8. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Jipatie siku hii ya leo uweze kupata habari hizo kiundani. Jarida la elimu, wazazi waisimamisha Bagamoyo kuwatafutia watoto shule. Lakini habari kiundani, Askofu Ruwaichi atoka ICU, maombi yahimizwa. Mwananchi ina habari hizo zote kiundani zaidi, bila kusahau jukwaa la fikra. Mbinu hizi zitawawezesha wahitimu kujiajiri. Ni maandalizi ya kuelekea katika jukwaa la fikra linaloandaliwa na Mwananchi Communications Limited mwezi huu. Lakini mawakili waweka ngumu nyaraka zisipokelewe. Habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Mwonekano wa nyuma wa gazeti Mwananchi, habari za michezo, mambo ya tatu yanaivuruga Yanga. Yanga Azam FC zilikosea hapa mechi za kimataifa, makocha watia mkono Taifa Stars. Katika picha hawa ni wachezaji wa Simba Gadiel Michael na Deo Kanda wakiwania mpira katika mazoezi yaliyofanyika kwenye uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam. Hilo ni gazeti Mwananchi, lipo mtaani kwako, jipatie nakala hiyo siku hii ya leo. Tunalo gazeti la Thecitizen. Gazeti hili linachapishwa na kuandaliwa kwa lugha ya Kiingereza. Gazeti hili pia lipo mtaani kwako kwa lugha ya Kiingereza. Vichwa vya habari ukurasa wa mbele: Massive Pipes Factory Boost Industry Drive. Ujenzi mkubwa wa mabomba haya kukuza ukuaji wa viwanda. Lakini tunaambiwa UTT cast net wider in new investment scheme. Lakini kuna swali hapa, why public sector workers are in a rush for retirement? Ni kwa nini wafanyakazi wa serikali wako katika haraka kuelekea kwenye kustaafu? Lakini ile kesi ama tuliyoiona katika gazeti ya Mwananchi kuhusiana na mwanamke aliyemuua mtoto wake, pia katika gazeti la Thecitizen kwa lugha ya Kiingereza utaipata kiundani zaidi. Muonekano wa nyuma Thecitizen tunaambiwa ni Dhahram Pandya not resting on laurels. Ni habari za michezo hizo. Lakini Stars coach rings changes for Chan qualifier, utapata undani wa habari hiyo kuhusiana na Taifa Stars. Thecitizen ina undani wa habari hizo siku ya leo kwa lugha ya Kiingereza. Kama unataka kujipatia uchambuzi wa habari na kufuatilia habari hizi kwa lugha ya Kiingereza, basi Thecitizen inakufaa na ipo mtaani kwako siku hii ya leo. Habari za michezo na burudani, Mwanaspoti, gazeti hili liongozalo Afrika Mashariki kwa habari hizi lipo mtaani kwako pia siku hii ya leo. Ukurasa wa mbele kama unavyoliona, Brazil karudi, mbona mtakoma? Auzems kicheko kitupu, mwenyewe afunguka. Tunaambiwa huyu anaitwa Wilker, striker huyo alisajiliwa msimu huu kusaidiana na kina Kagere katika kikosi cha Simba. Huyo Chirwa Balinya wote kupenya hapa, kutemwa Kakolanya Manula gumzo kikosi Taifa Stars. Kimataifa tunaambiwa Sosha kumbeba au baki laini. Hapa tena naambiwa Zesco wanaponaje? Timu ya Yanga hii wakiwa katika mazoezi. Baadhi ya nyota wa Yanga wakijifua kwenye mazoezi ya gym siku ya jana. Molinga ampeleka CAF kigogo Yanga. Mwanaspoti ukurasa wa mbele kimataifa, ukurasa wa nyuma habari za michezo tunaambiwa Wanaume Hazard uso kwa uso na Neymar, Sancho amsubiri Messi. Pata undani wa habari hizo. Tetesi za mastaa majuu, De Gea abadili kanuni za mikataba Man United. Pata habari hizo kuhusiana na kipa huyo wa Manchester United. Naam, hiyo ni Mwanaspoti, usiache kulifuatilia sababu habari za burudani pia zipo, mitindo ya maisha, sanaa, mziki na kila kitu utakipata ndani ya Mwanaspoti. Magazeti haya yapo mtaani kwako, jipatie nakala hizi uweze kupata chambuzi za habari, makala mbalimbali zenye kusisimua na zenye mvuto ili uweze kufurahia siku yako njema kabisa. Tembelea tovuti za magazeti haya, tovuti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti zitakupeleka kiundani katika habari hizi, lakini mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ni sehemu sahihi pia wewe kuweza kujipatia habari hizi kiundani zaidi ulizozisikiliza hapa na zile ambazo hujazisikia hapa na nyingi zinazojiri hapa nchini. Naitwa David Moses, asante kwa kuendelea kuifuatilia MCL Digital. Ungana na sisi, ungana na wengi walioichagua MCL Digital. Tunapopata habari sisi tunakujuza. Nikutakie siku njema. Good morning.